Jina naitwa Omari Hassan Mtua, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tutakuwa na mkutano wa hadhara kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu 2025 kuchagua rais, wa bunge na madiwani. Mkoa wetu wa Mwanza umepata bahati ya kuwa ndio mtu wa pili katika kuandaa kampeni hizo. Mkoa wetu wa Mwanza tumepata bahati ya kumpata mgombea mwenza ambaye ndiye atakaye kuja kufungua kampeni katika mkoa wetu, ambapo atarajia kufika ndani ya mkoa wetu wa Mwanza tarehe 29 ya mwezi wa 9. Mheshimiwa mgombea mwenza atafika saa 2 asubuhi na ataelekea kufanya mkutano kule wilayani ya Kwimba kwa ajili ya saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Lakini baadaye atapata nafasi ya kwenda kusalimia wananchi wa pale kata ya Buhongwa iliyoko hapa Nyamagana. Na baadaye atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vyetu Furahisha, viwanja ambavyo vina historia kubwa ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Na tumejiandaa vizuri katika mkutano huo wa Furahisha uwe ni mfano katika mikutano ya uzinduzi wa kampeni. Viongozi mbalimbali watakuwepo, burudani mbalimbali watakuwepo, na sisi wana Mwanza kawaida yetu siku zote huwa ni wakarimu wa wageni. Na tumefanya vizuri katika mikutano mingi na tunategemea mwaka huu pia tutafanya vizuri katika uzinduzi wa kampeni ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Ninawaomba wana CCM, ninawaomba wananchi wote kwa umoja wetu tuungane kwa ajili ya kushiriki uzinduzi wa kampeni huo. Lakini pia sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa vizuri katika kushiriki kampeni zetu katika mkoa wetu wa Mwanza. Vipaumbele ambavyo tulivyo navyo sisi katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu vyote viko ndani ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambavyo mheshimiwa mgombea mwenza atakuja kuvisema ndani ya mkutano huo. Naomba mfike wote kwa pamoja. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa, ni chama chenye ustaarabu. Wategemee kampeni ambazo zitafanywa mkoa wa Mwanza za kistaarabu, kampeni za mfano, kampeni ambazo zitanadi sera, kampeni ambazo zitaeleza Chama cha Mapinduzi na serikali yake itafanya nini kwa kipindi cha miaka 5. Pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamegombea kuwa viongozi ambao hawakufanikiwa kupata ushindi katika kura zetu za maoni, ninawaomba na ninawataka kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu, tunatakiwa tuvunje makundi yetu. Makundi yalishaisha tokea tarehe 22 baada ya uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Sasa ni kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Tuungane kwa ajili ya kwenda kuhakikisha chama chetu kinashinda, makundi yashavunjwa. Wito wananchi wa mkoa wa Mwanza, wana CCM wa mkoa wa Mwanza, na wakaribisheni, mnakaribishwa katika viwanja vya Furahisha kwenda kumlaki mlezi wetu. Sasa amekuwa mgombea mwenza, na iwe tofauti kama miaka yote, tuwe wengi. Uwanja wa CCM Kirumba tuliwahi kuujaza, naamini Furahisha tunatakiwa ujae na utukike, ili sasa Mwanza tuionyeshe nchi, tuionyeshe dunia kwamba Mwanza ndio kitovu cha Chama cha Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.